Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Tumeshuhudia
Ala, mama
Mzee, shikamoo.
Marhaba, mko poa lakini?
Mzee, mimi na maswali yangu matatu. Kwanza, umeona Simba ambayo imetoka kufungwa au kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Nafasi nyingi ambazo Simba wanapata kwenye eneo la mbele wanashindwa kuzitumia. Nini sababu?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mpira ni mchezo ambao huwa una huwezi kuwa perfect 100%. Lakini kila unapocheza yale mazuri ambayo unayaona ndio kufanya kazi yawe mazuri zaidi. Na yale mapungufu ambayo yanajitokeza unaenda kufanya kazi ili mechi inayokuja ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mechi ya leo nimeona, kwa sababu Coastal Union kama Coastal Union. Angalia walivyocheza. Angalia mechi yao ya kwanza waliocheza na nani, na Azam. Alafu angalia mechi ya leo. Ni timu ambayo unaona siku hadi siku inakwenda juu. Hata utaona hata uwezo wa kucheza. Ukiacha zile mistakes ambazo walizifanya ambazo kwenye mpira hazikosekani, ndio zimekuja kuamua game. Lakini yote kwa yote game ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ya ushindani. Nawapongeza sana timu yangu ya zamani, wamecheza vizuri. Naamini kabisa kwa kwenda watafanya vizuri zaidi.
Michael Freddy Kouablan ni amesajiliwa dirisha dogo na wanasimba wengi walitamani kumuona akiwa ni mfungaji wao bora. Kelele zimekuwa nyingi sana juu ya jukwaa anapokuwa anapoteza chance au mpira. Nadhani ni imani ambayo wameweka juu ya huyu mchezaji. Wewe unamzungumziaje Michael Kouablan? Leo kascore goli moja, lakini kuna nafasi amezipata ameshindwa kuzitumia vizuri.
Mimi naamini kabisa kila mchezaji ana wakati wake. Fred ni mchezaji mgeni kwenye Simba Sports, sio? Lakini Simba umemsajili kutoka alikotoka kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kufunga, sio? Give him time. Naamini kabisa muda utafika na utazungumza.
Kabisa.
Tumpeni nafasi ya kucheza.
Kabisa. La mwisho la mwalimu, kabla hujaondoka, una defensive ya Simba imekuwa defense ambayo inapitika, maana yake inaruhusu goli. Tumeona imeruhusu goli mbili dhidi ya Tanzania Prison, lakini imeruhusu goli moja mechi inayofuata dhidi ya hawa Wagosi Kukaya. Nini shida kwenye eneo la kuzuia, hasa kwenye center back?
Hatuwezi kuzungumza shida, tunazungumza ni kwamba mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Naamini kabisa technical bench imeona zile mistakes zinazofanyika, wataenda kufanyia kazi. Mwisho wa yote tukubalie mchezo wa mpira wa matokeo katili sana. Mungu awabariki sana. Salamu alaykum.
Kocha, tunazungumzia Coast imekuwa na vijana wengi sana. Hili unalizungumziaje? Tumeona vijana ni wengi sana kwenye Coastal Union.
Timu siku zote inacheza na vijana, kuna mpira unacheza na wazee. Mbona mimi sicheze?
Watu wengi wanategemea labda kusajili wachezaji wenye experience kubwa.
Siku zote mwanzo hesabu ni moja. Hawa watoto pia watakuwa watacheza vizuri sana. Na mimi naamini wanachofanya, na hii ndio philosophy ya Coastal Union. Hata sisi tunacheza tulikuwa vijana, sio? Nataka Jimmy nicheze nikacheza Coastal. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwape moyo, tuwaunge mkono, na naamini kabisa baada ya season moja, season ya pili tutakwenda. Kikubwa ni waombe Coastal Union waweze kumanage watoto wasiondoke. Wakikaa baada ya miaka miwili Coastal Union itakuwa bomba.
Yupo katika vita ya Big Four, unaizungumziaje?
Ndio, umeshasema kwenye vita na vita bado vinaendelea.
Shukrani.
Asante.